Kutoka hapa ulipo uwanja wa KMC Complex Mwenge, tulikuwa tukishuhudia mazoezi ya Kagera Sugar ambayo walikuwa wakifanya hapa chini ya kocha mkuu Melis Medo. Mazoezi haya ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa Februari mosi dhidi ya Young Africans kuanzia majira yale ya saa 10 kamili jioni. Langu jina ni Latifa Anafi, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko hapa kuzungumza michezo na Geoffrey Manyasi. Kuna story exclusive nimeipata na inabidi pia nianze naye. Geoffrey, habari?
Salama vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa, sijui.
Mazoezi yameendaje kwa siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu, mazoezi ya leo yameenda vizuri. So far tumefanya kulingana na mwalimu alivyotaka kwa sababu mazoezi ya mwisho. Yeah, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kuelekea mchezo wa kesho, pressure ikoje ndani ya kikosi?
Pressure sio kubwa sana kwa sababu ukiangalia hapa kwenye table hatuko vizuri sana. Kwa hiyo always pressure lazima itakuwepo, lakini kulingana na sisi ni wachezaji na tunajua nini tunachoenda kukifanya. Kesho ni mechi kama mechi zingine. Tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho ili mradi tuanze vizuri kwa hii raundi ya pili. Ya mechi ya kesho itakuwa nzuri upande wetu, tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Mkikaa hivi wachezaji, tunafahamu kucheza dhidi ya Young Africans, moja ya timu kubwa ambayo inatamani kupata alama tatu za kwenda kuwa kinara wa ligi kuu ya NBC. Mnaambizana nini wachezaji wenyewe kwa wenyewe
Cha kwanza kikubwa ambacho tunakizungumza ni kuwaheshimu. Kuiheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa, so far ina wachezaji wazuri. Lakini nje na kuiheshimu tuende kupambana kwa sababu wote tunahitaji kupata pointi tatu katika mechi ya kesho. Kwa hivyo tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, aidha pointi tatu au pointi moja. Yanga ni timu ambayo inahitaji kupata matokeo, lakini pia sisi wenyewe pia tunahitaji kupata matokeo. Kwa hivyo kesho dakika 90 za kuamua nani anataka akaondoka na ushindi katika mechi ya kesho.
kulinganisha na yale matokeo ambayo mliyapata katika duru la kwanza kwenye uwanja wenu wa nyumbani pale Kaitaba? Unaweka ugumu au urahisi kwenye huo mchezo wenyewe?
Mechi mechi tu. Mechi ni mechi, mechi ya kesho inaenda kuwa mechi ngumu. So far hata raundi ya kwanza mechi tumekutana nao pale nyumbani Kaitaba, mechi ilikuwa ngumu. Unaona tulipoteza. Hivyo naamini mechi hii tena kesho pia itakuwa ngumu. Kwa sababu pia bado wanaendelea kuhitaji matokeo mazuri, pia sisi wenyewe tunaendelea kuhitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kesho itaenda kuwa mechi ngumu kama ambavyo ilikuwa raundi ya kwanza. Kwa sababu raundi ya kwanza pia mechi ilikuwa ngumu, lakini najua kesho pia mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu pia. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kila mtu anataka matokeo.
Umewahi kucheza na karibu za timu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam, nikizitaja namaanisha Simba, Yanga, Azam pamoja na KMC. Kucheza na Simba, kucheza na Yanga, kupi kunakuwa kuna ugumu zaidi?
Mimi naamini upande wangu, siwezi kuongelea mtu mwingine na anaonaje, lakini upande wangu kucheza mechi na timu kubwa inakuwa rahisi sana kuliko kucheza mechi na timu ambazo tuko katika level moja. Yeah, mechi inakuwa ngumu kwenye tukikutana wenyewe kwa wenyewe level moja, mechi inakuwa ngumu, lakini kwa timu kubwa kidogo at least mechi inakuwa rahisi kidogo kwenda kucheza nao. Kuna naamini mechi ya kesho haitakuwa rahisi kwa sababu kila mtu anataka matokeo, lakini itakuwa rahisi kwa namna ya kucheza uwanjani.
Na unadhani ugumu huu kucheza dhidi ya timu kubwa unakuwa unasababishwa na kitu gani?
Always timu ndogo bwana tunakuwa na pressure. Ukutana na timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi nje, ile pressure mkiibeba basi ndio inapelekea mechi inakuwa ngumu. Lakini inakuwa mechi kama mechi zingine tu, mechi inakuwa rahisi, lakini ugumu wake unakuja kwamba hawa watu wanasapotiwa na watu wengi sana nje. Hivyo ukija kuangalia basi kidogo mechi inakuwa ngumu kwa sababu nyie mnakuwa kama yatima, hamna watu ambao wanasupport kwa mazingira hayo. Lakini inakuwa ya
Kumbe hiyo inakuwaga mtihani kidogo, majukwaa yote yanashabikia wapinzani.
hicho ndio kinakuwa kinaleta pressure kwa watu, hicho ndio kinaleta pressure kwa wachezaji, lakini inakuwa mechi ya kawaida kama mechi zingine. Ona, so far hata kama sisi tungekuwa na mashabiki wengi kama hivyo ambao wanakuwa wao, sio wenyewe tungekuwa tunapata nguvu, si kuna watu wanasupport. Lakini kwa namna ambavyo wanasapotiwa basi mechi inakuwa tu ngumu, lakini mechi inakuwa rahisi. Tukienda kupambana kesho tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Kwa nafasi ambayo unacheza kulinganisha na mchezo ule wa awali, nyota yupi ambaye pengine unadhani atakwenda kukupa changamoto kwa namna yoyote ile?
Yanga wachezaji wao wote ni wazuri. Tukikutana kwenye bato la ndani na katikati, bato linakuwa gumu, bato linakuwa gumu kupita kawaida. Tangia tumeanza kucheza nje na kuwa kwenye timu hii ya Kagera, tangia kipindi hicho wapo wengine pia, bado inakuwa gumu kwa sababu wachezaji wote ni wazuri. Aidha kiweka Aucho, akiweka nani, mechi zote inakuwa ngumu. Hamna ambao tushaicheza ikawa mechi rahisi upande wao. Bato inakuwa bato, pale ndani panakuwa na bato kubwa sana. Kwa naamini hata pia kesho inaenda kuwa bato kubwa. Nje na kitu kingine chochote. Kwa hiyo yeyote atakayepangwa naamini pale ndani panaenda kuwaka.
Kwa namna ambavyo umeziangalia Yanga hii ya sasa hivi na ile ambayo mlicheza nayo ilikuwa ni ya Gamondi. Yanga hii inafundishwa na kocha mwingine mpya. Pengine kuna tofauti ambayo kama mchezaji umeipata na pengine utakwenda kukusaidia kwenye mchezo huo.
Kwa sababu hatujakutana nao kwa raundi ya pili, kwa huyu kocha mpya hatuwezi kujua tukikutana nao tutacheza katika hali gani au kwa namna gani au wakoje kwa wakati huu, hatuwezi jua. Otherwise tukikutana nao ndo tunaweza kujua kwamba watu ni watu wa aina gani. Unaona, kwa sababu kunakuwa na tofauti, mbinu zinakuwa na tofauti, hata the way mnavyocheza inakuwa na tofauti. Kwa tujajua katika mechi ya kesho itakuwa ya aina gani, japo tunawaona lakini bado ni ile ile. Unaona, tunaona bado ni ile ile, kwa hatujui sasa mbinu zao, hatujui kocha yeye mbinu alizokuwa nazo kwa wachezaji wake itakuwaje. Unaona, kwa sababu hatujui style yake ya kucheza, so far hatujakutana naye. Tukikutana naye kesho ndo tutaenda kujua sasa inakuwaje.
Na unawaambia kitu gani mashabiki wa Kagera?
Timu yetu ya Kagera Sugar bwana, mashabiki wetu muendelee kutusupport bwana. Muendelee kutusupport kwa sababu timu yenu so far wanaona vile tunapambana, matokeo bado hayajakubali. Na waamini katika sisi kwamba tunaenda kuifanya hii timu iweze kusalia katika ligi kuu msimu huu.
Kuna story hapa moja nimeipata kuhusiana na Geoffrey Manyasi kuwa mwalimu. Kumbe uliwahi kuwa mwalimu eh?
Sio mwalimu yule kwa kuajiriwa. So far nimetoka chuo kwa nimesoma mwalimu, unaona. Kwa hiyo nimetoka chuo, nimemaliza, tumekuja ajira, sio unajua ilivyokuwa ngumu. Unaona, ajira imekuwa ngumu. Kwa hiyo tumeona tujiwekeze huko kwenye kipaji, tutumie kipaji kuweza kuona tunajinusuru vipi kwenye maisha yetu binafsi.
Na ulikuwa ukifundisha somo gani hasa?
Nafundisha geography na language.
Unacheka kweli kweli. Sababu za kuacha kufundisha ilikuwa ni nini?
Sasa unajua tena ukishagundua una kipaji, unabidi ukitumie. Kwa hiyo baada ya kugundua hicho inabidi tuingie huku ambako tunahitaji tukitumia kipaji, then makaratasi mama kuweka ndani. Vyeti viko ndani. Ndio maana tupambanie huku kwenye ajira huku, ajira nyingine ya mguu.
Na pengine tutarajie pengine Geoffrey Manyasi akienda kutandika daruga anaweza kurudi kule. Tulia Tanga boy.
Bwana, ya Mungu mengi bwana. Sasa hatujui kesho itakuwaje. Hii kesho tunaiacha kwa Mwenyezi Mungu, ndio anayejua kesho yetu itakuwaje. Lakini sisi tunaendelea kupambana, so far tutakuja kuachana na hii kazi. Basi tuende kwenye kazi zingine ambazo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuandalia kwa wakati huu. Yeah.
Sasa naona kocha wako ameshaanza kutufokea bwana. Kutukoromea.
Kocha utamuweza?
Hivi kocha tofauti ya Meki na huyu ni nini?
Tofauti yao. Wote ni walimu wazuri. Mimi tofauti yao sijaiona sana. Wote walimu wazuri tu, wako charming, wote wako charming sana. Wako charming sana. Asante sana.
Kocha, kelele nyingi.
Where you living? Ah, vipi? Ni bia. Wewe Manyesi, sit kidogo.
Do you like to speak Swahili? Oh, English.
Yes, kidogo. I'm learning. No, Swahili now.
You're learning.
Now I like it. I like it.
I'll be your teacher. I'll teach you how to speak Swahili.
Okay, shingapi per lesson?
Per day, you will pay me almost 10,000.
Ehe.
10,000 only.
10. Hamna shida, 20.
Hamna shida.
Yeah.
Kocha, mazoezi yameendaje? You know?
Yes.
Uh-huh.
Good. Mazoezi is okay. We're trying. We are ready. Players are okay. Starting 11 okay. Bench okay. Let the players play. Let the players cheza twende, enjoy. No, amna pressure. Amna pressure. That's why I'm trying to avoid extra pressure on the players. Kwa nini? Pressure, pressure.
The difference to play between Young Africans or Simba and another team. What are the difference?
The difference is you, Latifa.
Why?
Pressure on the players. Now, sikiliza. These players, that's your kaka, that's your rafiki, that's your cousin, that's your shemeji, that's your familia. Sahi? Support these players kidogo and watch how they're going to fight. But we come, everybody expect results. Lakini how many goals they will lose? No, support them kidogo and watch how they're going to fight, how they're going to play. That's okay. Remember, big games makes big names. Yes. So we have big names here. Wallahi, we do. Just in Kagera Sugar, we have even him,
In Kagera Sugar. Tomorrow we shall see. Geoffrey, I know.
my boy, even him, even him.
I know.
We have talent. Let them play. Keep them out of the pressure. Time, enjoy, let them do mistakes. You fix the mistakes.
Pamoja, we go pamoja, we fight pamoja, we love pamoja, we win pamoja, we lose pamoja. That's a football player, mama. That's not anything else. That's a football player. So kesho, we are chamba people.
Oh yeah?
We are chamba. We are farmers.
You mean?
We coming from Kagera. We make sugar. We are farmers. Tomorrow we are farmers.
So you see your chance to win that game.
It's football, anything. Well, let's ask Tabora.
You will be like Tabora United.
I have players to do the job. I have players to do the job.
I can see
The question is, can they finish the job? So tomorrow I hope to see our new registration players ready to play, so they can support the players to create chances, to score goals, to do everything.
the players.
Well, Richie, Joe, that's another, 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 another,
Mwambie kimbie. Another famous that you have.
another, another Toto of mine. That's my boy.
Oh, your boy.
Another talent.
Another talent.
Why nobody's asking about Richie? Why everybody focus about A, pa, pa, pa outside? Why nobody ask about Richie? And
It seems like you don't like the way that people
no, I like everything.
you don't you like it.
But I like to support talent also.
Not the name, but talent.
Not the name. Talent, it's football. You want to enjoy football players. Talent. Now, he play, he doesn't play. He start, he doesn't start. This is the atmosphere we supposed to have. Support talent, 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 talent. You have here, you have. You just don't want to see it. What else?
Nothing else.
Happy to see you.
Happy to see you, Tanga boy.
Tuende. Ah, we Latifa.
You are a Tanga boy, I know. Oh, you are a Tanga boy.
Ah, mimi no. Mimi Mgogo, Dodoma.
You like also Tanga girl. Thank you, coach.